Nimekuja kutafuta nguvu kwa sababu kuna tawala anataka kunimiliki. Je, upo tayari kunisaidia?
Je, umejizatiti kwenye hicho unachotaka kukifanya? Na una uhakika utakimudu?
Nina uhakika.
Sasa sikiliza, nataka nikwambie kitu. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi siwezi kukupatia nguvu. Endelea na safari yako. Huko utakutana na watakao kukupa nguvu. Pita uende na safari yako.
Jamani, inabidi tufanye bidii kwenda kumfuata Lecho.
Ni kweli itabidi tumfuate Lecho kwa sababu ni muda umeshapita. Lakini sasa mimi ninavyoona tumtume Msindima aende, akishindwa atatuita.
Ni kweli hakuna haja ya kwenda sisi sote. Endapo atashindwa tutaenda kumsaidia kuongeza nguvu.
Sawa, mimi nitaenda, ila msichelewe kuja kunichukua.
Hapana bwana, usiwe mzembe kiasi hicho, kapambane. Utaposhindwa ndio utapohitaji msaada wetu.
Nimekuelewa. Sawa, ngoja niende.
Sawa, ndio hivi, ngoja tusubiri ujumbe kutoka huko. Kama atafanikiwa itakuwa ni vizuri. Endapo hatofanikiwa, basi tukamuongeze nguvu.
Zaituni. Ndio. Pale ni njia ambayo utaweza kuitumia kuelekea katika kupata vile viungo.
Sawa.
Lakini jua kwamba hiyo sehemu utakayoenda utakaa zaidi ya siku moja.
Sawa.
Nitakusubiria mpaka utakapotoka katika hiyo sehemu.
Sawa, asante sana kwa msaada wako.
Sawa, unaweza kaenda.
Nimekuja kumchukua Lecho. Nimeagizwa na Mandiga na Kauya kuja kumchukua Lecho.
Lecho hatoki. Lecho ni wa kwetu.
Utaona sasa leo.
Lecho tunaondoka naye leo.
Hatoki. Lecho ni wa kwetu.
Ataondoka.
Tunaondoka naye leo.
Lecho tunasema tunaahidi tunaondoka naye leo, habaki hapa.
Nyinyi wabishi. Sasa nataka niwaonyeshe mimi ni nani.
Mtaona leo.
Unyewe umekumbuka?
Nimesahau. Sawa.
Tutafanyaje sasa kama umesahau?
Tuondoke.
Amekimbia. Na mwaka huu mtanisoma. Mtajua mimi ni nani.
Sikutegemea kabisa, mmeniangusha kabisa wenzangu.
Sasa sio tutafanya nini? Yaani kitu tulichotumia ni cha kijinga kijinga kijinga. Hii safari imeshakuwa ngumu, hatutafanikiwa tena.
Kauye, mambo yote wewe ndio uliosababisha.
Sio kweli. Ule unyewe mara ya mwisho ulikuwa nao wewe.
Nakwambia maneno ya mkosaji iliyotakiwa sasa hivi twende kwa mzee Dizo tukamchukue Lecho. Hawezi kukaa na Lecho yule.
Yaani kwa kweli mmeniangusha sana yani.
Ingekuwa hawali ulipoondoka ungeubeba ule unyewe, hata sisi tusingewahi kuja huko. Lakini hayo makosa ni yetu wote. Tukubaliane wote tumekosa.
Nasemaje? Basi nyamazeni tuanze moja.
Ni kitu gani ambacho mmekifanya?
Kuhusu nini?
Kuhusu makubaliano yenu nyinyi pamoja na Ligavila.
Sisi Ligavila tulishamweleza unyoya umepotea.
Aha. Hivi mjui kama Ligavila huwa anapata tabu sana?
Mambo ya Ligavila yaacheni kama yalivyo.
Kwa hiyo nyinyi inauma sana Ligavila kuteseka, si ndio eh?
Sisi sio kwamba inatuuma. Tunachokiangalia hapa ni makubaliano yenu ambayo mlikubaliana.
Mambo ya Ligavila hayahusu chochote, achaneni naye.
Hivyo basi, kabla mjaondoka, nataka unyoya hapa mikononi mwangu.
Nasema nyinyi ni vikaragosi tu. Poteeni. Situbabaishe hapa.
Ha, kumbe mnaleta dharau, si ndio?
Unaweza kunielekeza Mzee Madunda alipo?
Una shida naye gani mpaka unamtaka Mzee Madunda?
Hayo hayakuhusu, ila unaweza kunielekeza alipo?
Niambie shida yako afu ndo nikuelekeze kwa Mzee Madunda.
Nimekwambia hayo haupaswi kuyajua, ila unaweza kunielekeza alipo Mzee Madunda?
Siwezi kukuelekeza kama hutaki kuniambia shida zako. Tarudi tu utanifuata.
Wanakuja hao. Wanakuja hao.
Mokomoko.
Ligavila, inabidi tuende tukafate usinga.
Hapana. Hatuwezi tukwenda watu wawili.
Liwalo na liwe, lazima leo tuende tukafate usinga.
Kumbuka sheria ya ule usinga inalazimu twende watu wanne au watano. Leo vipi tukaenda watu wawili?
Nimeshakwambia tutaenda.
Nakushangaa jinsi ulivyo.
Nikoje?
Uko tofauti.
Muonekano wangu na jinsi nilivyo wala havikuhusu. Una shida gani?
Tuachane na hayo. Unapafahamu anapoishi Mzee Madunda?
Mzee Madunda? Hapana, sifahamu. Kuna shida nyingine?
Hakuna.
Basi nenda safari zako.
Msindima, una habari gani?
Mandiga na Kauye wameiba unyoya wa Usinga.
Waliiba unyoya wa Usinga?
Ndiyo, mtukufu Malkia.
Unyoya huo wa Usinga ni wa nani?
Wa Bokomoko, mtukufu Malkia.
Na wameupata vipi?
Kijakazi wake Bokomoko ndo aliuleta.
Ina maana kijakazi wa Bokomoko kachukua unyoya wa Usinga na kuwapa hao, si ndio?
Ndiyo, mtukufu Malkia, sina mengi zaidi.
Msindima! Msindima!
Vipi jamani?
Unakumbuka nilikwambia Ligavila, safari ya kufuata Usinga sio rahisi kama unavyofikiria. Nini ambacho unakifanya sasa?
Bado nipo kwenye safari yangu kwenda kufuata Usinga.
Ligavila, unasubiri nini sasa?
Tambua kanuni ya Usinga. Huwezi kwenda peke yako. Lazima uende wanne au watano. Kwa hiyo nimekuja kufuata kampani yenu.
Nimekubali. Tutaongozana sisi hapa mpaka kwenye safari yako ya kufuata Usinga. Tutakapofika, Usinga utakapokuwa ndani ya himaya yako, ni lazima utajiri tugawane nusu kwa nusu.
Ligavila, umesikia?
Matimila! Matimila! Nyanyuka Matimila, simama. Nimekutana na Msindima. Kanipa taarifa juu ya kina Mandiga. Nimeelewa kwa nini sasa wamekuwa na kiburi. Wananijibu jibu vyovyote. Kumbe wamechukua unyoya katika Usinga wa Bokomoko.
Usinga?
Hawana usinga, wana unyoya uliotoka katika Usinga wa Bokomoko.
Ili swala la Usinga sio dogo.
Matimila, usiseme swala si dogo. Wakati mimi hapa nishachanganyikiwa.
Sawa, najua. Na naelewa kwamba sasa hivi wote akili yetu na mawazo yetu yamekaa kwenye kwenda kuwatafuta mapacha wako na kuhakikisha kwamba tawala yako, yani kiti wako Fefe, anakuwa mganga, unampa hazina yako. Lakini kwa sasa lazima tuhakikishe kwanza tunazuia hili swala la Usinga. Usinga ni tiketi ya kwenda kuzimu. Kuzimu yupo Lucifer peke yake. Huko ndo kwenye tawala yake na ufalme wake. Anachohitaji Lucifer ni kitu kimoja tu. Ule Usinga ni lazima uende na jini wa kike ili akawe malkia huko kuzimu. Alafu huyo malkia wa kuzimu atoke aende duniani akazae na binadamu.
Kazae na binadamu?
Ndio.
Huyo malkia wa majini.
Ndio lengo lake. Kuhakikisha uzao huu unabaki duniani, kisha wazaliane wengi. Baada ya hapo aiangamize dunia kupitia viumbe hao. Malkia, lazima tupambane na hili swala ili tuokoe binadamu. Binadamu wapo katika hatari. Lazima tuhakikishe tunaudhibiti Usinga kwanza.
Unaweza ukaniambia ni mbinu zipi tutatumia katika kulimaliza hili swala la Usinga?
Usinga anao mwingine na nyuzi ya Usinga ipo kwa mwingine. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunawazuia wote wawili na kuupata Usinga huo kisha kuuteketeza. Na tuhakikishe kwamba hakuna hata nyuzi moja itakayoishi.
Ehe, niambie. Umempeleka wapi dada yangu?
Shh, ziba domo lako. Hupaswi kujua.
Sipasi kujua? Yaani nakuuliza kuhusu dada yangu naambia sipasi kujua.
Na swala hili haujamshirikisha Mirax. La sivyo nitamwambia Mirax kuwa umemtorosha Rachel. Kama vipi unipeleke na mimi kwa Malkia? Tumalizane. Unipeleke kwa Malkia.
Sawa, lakini sio leo.
Sawa, naisubiri hiyo siku tuende na isichelewe.
Jamani, nani kamwambia Malkia kwamba sisi tuna nyuzi ya Usinga?
Nyuzi? Wewe nyuzi unanihusu mimi. Na ni siri yangu. Kwa hiyo siwezi kwenda kutoa. Na wasiwasi na huyu.
Mimi? Hapana, sijapeleka taarifa yoyote.
Nikimgundua kati yetu sisi aliyomwambia ataipata.
Naomba uniambie Rachel yuko wapi?
Rachel itakuwa katoroka. Maana mimi mwenyewe sijamkuta.
Una uhakika mzee Dizo? Au ni
Mambo yetu hayakuhusu.
Nahisi kuna kitu unanificha. Sasa endelee.
Na mimi utanipeleka kwa Malkia au nimwambie Mirax?
Tanaka! Tanaka! Tanaka yuko wapi?
Tanaka kwa sasa si mtawala wa hapa. Anayetawala hapa ni mimi. Unaweza kunieleza shida yako ni nini?
Hapana, nina shida naye yeye. Na sija hapa kuja kuzungumza na wewe. Mimi ninachomhitaji Tanaka.
Kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali, anayemiliki hapa kwa sasa ni mimi. Unaweza kuzungumza na mimi.
Kama ndo unayemiliki hapa kwa sasa naenda. Ila nitarudi.